Nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetuwezesha kufika hapa. Mimi naomba kikao kiendelee, tuwasikilize wazee wetu wanatuambia nini, na tuwe makini tusikilize ili tutekeleze yale yanayotuhusu. Asante.
Hongereni masheha wote wawili kwa namna ya kipekee sana ambavyo mmeweza kutumia muda vizuri. Karibuni sana. Mwalimu, karibu. Karibu sana ufikishe kile ambacho kimekusudiwa kwa siku ya leo.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu wa alihi wa sahbihi wa sallam. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha kuitana na tukakusanyika wale ambao tumefika, wale ambao wako njiani tuwaombee wafike salama, na wale ambao kwa namna moja au nyingine wana udhuru basi tuwatakie salama pia na wao. Mheshimiwa Sheha Shehia ya Bandakuu, Mheshimiwa Sheha wa Shehia ya Kiungani, tunachukua nafasi hii kuwashukuru sana sana. Moja, kwa kuwa na mashauriano ya pamoja ya kufanya kikao hiki mpaka kikao. Tumeshauriana kwa pamoja na masheha tufanye kikao hiki kwa mawazo ya wazee na walimu wa vyuo vya Qur'ani. Kikao hiki kilikuwa kifanyike jana, lakini kwa pamoja tukakubaliana kwa siku ya jana tungefanya, lakini tusingekuwa nao masheha, na wao wanapenda kuyasikia ambayo sisi tunazungumza, kwa sababu yana maslahi ya watu wanaowasimamia. Tuwashukuru na Mwenyezi Mungu akutieni nguvu na busara katika kushauriana kwa pamoja, tukaenda kwa pamoja. Ndugu zangu wananchi, mkutano huu ni mkutano wa wazee, wazee wetu wa miji yetu pamoja na walimu wa vyuo vya Qur'ani wa mji wetu na pamoja na serikali zetu mbili katika maeneo yao. Ndugu zangu wananchi, wazee wana utaratibu wao, si leo wala si jana, pamoja na walimu, kila baada ya muda kuzungumza, kushauri na kutoa nasaha kwa wananchi walioko katika eneo hili la Nungwi. Kwa hiyo mkutano huu ni mkutano wa wazee, walimu na viongozi, na wao watapata nafasi ili tuone tunashauriana vipi katika majambo mbalimbali ambayo yanatukabili na wao pia wanayasimamia. Kwa hiyo ukiulizwa, ni kikao cha kawaida ambacho kimekuwepo kwa miaka tangu hatujazaliwa. Sisi tumerithi na wazee wamerithi kwa wazee wao, wameliona ni jambo jema la kuliendeleza katika kuwanasihi, kuwafika na kuwaelekeza wananchi wetu. Ndugu zangu, Mambo mengi kidogo, lakini tutakuwa tunayasema kidogo kidogo ili kila mtu akiondoka ajue sehemu ya wajibu wake na autambue kwamba kweli anausimamia vyema au kuna mahali hafanyi vizuri. Sisi kama wananchi na wazee kama viongozi wanatambua uhalisia wa mazingira ambayo tunaishi sasa. Mazingira ya leo ya Nungwi hayafanani hata kidogo na mazingira ya miaka 20 iliyopita au hata miaka 5 iliyopita. Mazingira ya leo yamekuwa na changamoto nyingi ambazo wananchi hatukuwahi kuziona. Mazingira haya yanahitaji watu kila wakati kuwazindua na kuwaelekeza. Kwa hiyo mkutano huu tumeitana kwa ajili ya kuzinduana na kuelekezana, kwa sababu kwa wazee jukumu la kuisimamia Nungwi kwenye mitaa yao ni suala la msingi ambalo kwalo wataulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu kama kweli walilitekeleza ndivyo na walitekeleza sehemu ya wajibu wao. Sawa na walimu wa vyuo vya Qurani, wana wajibu kwa Mungu wao kuhakikisha jamii inabakia katika maadili na malezi mema, lakini kwa sababu na wao ni sehemu ya wanaohusika, na wao wataulizwa mbele ya Mungu wao, lazima wazungumze nanyi ili dhamana ile na suala hilo gumu watakapoondoka duniani wawe wamelitekeleza. Kwa hiyo tuko hapa kama wazee wa mitaa na tuko hapa kama walimu wa vyuo vya Qurani kuwaeleza ambayo mnapaswa kwayo kuyasimamia na kuyatekeleza, kwa sababu hatuna uhakika wa muda mfupi ujao tutakuweko wapi. Jamii inaenda kwa kasi na muda unaenda kwa kasi, na mabadiliko makubwa ya dunia yanashuhudiwa, mabadiliko ambayo wakati fulani yanaonekana yana faida na wakati fulani mabadiliko hayo yana hasara na yenye kukiangamiza kizazi tulicho nacho. Kwa hiyo tuwashukuru wazee kwa sababu wao wanaogopa kwenda kwa Mwenyezi Mungu ikiwa haya hawajayasema kwenu, lakini na wao wanayasema kwa sababu wanahitaji jamii ya Nungwi yenye mafanikio na mwelekeo mwema hata wao wakiwa hawapo duniani. Kwa hiyo tuelekezane na tuambizane. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinaonekana katika mazingira haya yaliyo magumu ni sisi kuhusika katika majukumu yetu. Kila mmoja kama mwananchi mwenye mtoto, asiye na mtoto, aliyezaa, asiyezaa, mwenye mali, asiye mali, lakini anaishi kwenye mji wetu. Tuna tatizo kubwa, hatuhusiki katika majambo yanayotuhusu. Kwa hiyo wazee wanatukumbusha na walimu wa vyuo vya Qurani, sisi tuna wajibu wa kuhusika na yote yanayotokea katika mji wetu, kwa kuanzia majumbani kwetu na kwa kuja nje ya maeneo yetu. Sote tunalalamika kuenea kwa zina Sote tunalalamika kuenea kwa pombe, sote tunalalamika kwamba hatuna utulivu wa kuishi hata wa kulala, lakini sote tunahusika na lazima tusimamie wajibu wetu. Mambo ya kumhusisha sheha, anahusika kwa eneo lake, lakini tunazungumzia mahali ambapo vurugu na wimbi kubwa la watu ambao wana maadili yasiyofanana na kwetu. Athari zake jamii kama hiyo, athari zake ni kwa kizazi ambacho kwanza hakikuivishwa katika imani na hakikupata elimu ya utambuzi. Watoto hawa ambao wimbi walilolishuhudia kwa macho yao ni kuzagaa kwa pombe na wanawake wanaoenda uchi na wanaume. Watoto hawa ambao bangi ni maisha yao ya kawaida, hakuna yoyote anayehusika isipokuwa wewe. Kabla ya kugeuka kumtafuta mtu mwingine kukusaidia au kumlaumu, sisi kama walimu tunaona jukumu la malezi la msingi kabisa, tuwajibike majumbani kwetu. Watoto wetu wanapitia katika mazingira magumu, mazingira ambayo yamefunguka na sisi kama walimu na sisi kama wazee wa mitaa tunachukua nafasi hii kuwakumbusha, mmewazaa watoto, mna wajibu na ulazima wa kuwalea kwa maadili ya Mungu na kuwasimamia ulinzi wao. Tukianzia nyumbani, tukishindwa huko kwa sababu hatukuhusika, hatutakuwa na nafasi njema kwa Mwenyezi Mungu. Tukianzia nyumbani, tukihusika na kusimamia malezi ya watoto wetu, ikaonekana juhudi yetu na ikatambulikana juhudi hiyo na Mungu wetu, halafu watoto hao wakatushinda, hatutakuwa na jukumu lolote kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atatupokea. Nuhu alayhi salam, mtume wa Mwenyezi Mungu, aliposhindwa na mtoto wake na akamlalamikia hata siku ya mwisho ya kugharikishwa, Mungu alimwambia hakuwa miongoni mwako. Wazazi, watoto wetu hawapo katika malezi yenu. Mtoto hulelewa kwenye mapaja ya mama yake, na mtoto hulelewa kwenye ndevu na kitefutefu cha baba yake. Hakuna mtoto leo kawahi kukishika kitefutefu cha baba yake katika malezi, kwa sababu baba hana wakati wa kumlea, kumbeba na kumwelekeza na kumtakia rehema kwa Mwenyezi Mungu. Mtoto tangu alipoachishwa miaka miwili, mama yake hajui siku aliyomweka katika mapaja yake, isipokuwa siku aloumwa homa hawezi kusimama. Lakini mtoto leo saa 2, 3, 4 za usiku, mdogo kabisa, tembea katika mitaa yetu, mtoto anatembea mitaani, nyumba hii na ile, na hayuko katika malezi na ulinzi wa mama yake. Malezi ya aina hii hayawezi kuwaleta watoto wema kwako, kwa dini yao na kwa nchi yao. Tumeshughulishwa na wajibu usiotuhusu. Kina mama, Tumeiacha kamba imeregea. Kina baba tumekuwa wazembe kabisa katika malezi ya watoto wetu, tukifikiria kwamba nje watalelewa, lakini nje hakuko salama. Hatuhusiki na malezi ya watoto wetu. Kwa kuwa hatuhusiki, tumefanya jambo ambalo litatupatisha tabu, litawapatisha tabu, na tutafufuliwa mahali pasipostahiki. Ndugu wananchi, mwelekeo wa dunia ya leo katika masikio ya walimu na katika tangatanga ya wazee, watoto wa Nungwi hawana nafasi nayo, hawatafaidika na dunia inayokuja kwa sababu hawajaandaliwa kufaidika na dunia ijayo. Dunia ijayo, kama mtu hana maarifa, elimu na maadili, atakuwa mtumwa wa dunia ijayo. Atabebeshwa mavyuma, atabebeshwa mapombe, atabebeshwa yasiyostahiki kubebeshwa, na mwisho ataangukia katika biashara ya utumwa wa binadamu, au ataishia kwenye biashara kwamba yeye ni mja wa ngono na mwili wake atauuza kwenye biashara za danguro, na atakuwa huko ndiko ambako yeye anafanya kazi. Ndugu wazazi, na wasihi kwa niaba ya walimu, na kwa kadiri ninavyotembea ulimwenguni, na kwa kadiri ninavyozunguruka, na kwa kadiri ninavyosikia, watoto wa Nungwi ni watumwa na watatumikishwa katika biashara ambazo na kazi ambazo hazina faida kwao. Na hii haitatokea tu kwa sababu ya uonevu. Hii itatokea kwa sababu mimi Mwalimu Hassani sikumuandaa mtoto wangu kukabili dunia ijayo ambayo ina changamoto mbaya, chafu na zenye ghilba kwa maisha ya wanadamu. Atasafirishwa pasina kujua, ataingizwa kwenye gari za kiza pasina kujua, na atatupwa jalalani akiwa maiti pasina kujua. Dunia haipo salama, hasa kwa watu ambao hawajawaandaa watoto wao kuwa watambuzi wa mazingira yao, wa dini yao na elimu inayohitajika katika ulimwengu wa leo. Hatumo, hatuwezi kuhesabu hata watoto 10, 30 wa Nungwi ambao wana mwelekeo wa kuisimamia dunia wakati ujao. Huu ni mji. Mji kama huu lazima uwe na vyuo vikuu ambavyo vinawaandaa watoto hawa kuja kuiongoza dunia. Hatujafika kuwa na chuo kikuu, shule hiyo hapo hakuna mtoto, wote wameikimbia. Madrasa hizo hapo zinazoadilisha na kufundisha adabu, hakuna watoto wa kiume wanaosoma. Ndugu zangu, niwaambie, kila ukitoka ukiingia, na ikiwa macho yako yanapeleleza, basi unaiona hasara ya Nungwi. Nikiondoka wiki moja nikirudi, naiona hasara ya Nungwi.
Nani atamhitaji mtoto wako? Ampatie mtaji wake, ampatie kazi yake, na mtoto wako hukumfundisha maadili na hana ujuzi wa kutoa. Nyewe wenyewe hamuwaamini watoto wenu kuwapa kazi na mitaji ya pesa za kutosha kuisimamia. Na kama mnaamini hivyo, anzeni kuyahesabu maduka yale pale mpaka mfikie juu. Nani mtoto wa Nungwi anauza duka katika maduka yale pale? Ile ndo mitaji na ule ndo utajiri. Duka gani linaendeshwa na mtoto wa Nungwi? Ikiwa hawamo mle madukani, tuwatafute kwenye kazi nyingine ambazo wanazifanya za maana, hatuwaoni. Tuzunguruke nyuma kabisa, kuna vigenge vya kuvuta bangi huko, idadi kubwa ya watoto wa Nungwi utawakuta. Tuzunguruke tuingie kwenye hizo baa na nyendo za usiku, huko idadi kubwa ya watoto wetu utawakuta, lakini huwakuti madukani. Milango ile ya kwetu. Kwa nini umeshindwa wewe kumwajiri mtoto wako au mtoto kujiajiri? Hukumuandaa wala hujajiandaa. Ukiondoka anauza, akimaliza kuuza anaenda kutumikishwa. Dunia mbaya ina matendo mabaya. Tukimbieni wasiangukie katika maeneo mabaya. Wataolewa wanaume wa Nungwi watoto wetu, kwa sababu hatujawaandaa. Ndoa za jinsia moja sio kwamba hazimo humo mahotelini, zimo. Kwa nini watoto wetu waolewe? Wanahitaji matumizi, na baba hujamwandaa mtoto. Kwa hiyo atakachoona ni kwenda kuutoa mwili wake mwanamume, na yeye akabadilishwa kwa dada mtu. Uhalisia hatuhusiki, kwamba hatujishughulishi vya kutosha na malezi ya watoto wetu. Kwa hiyo huu na ujumbe ulikuwa mkubwa sana, ambao twendeni tukawazindue wenzetu, tunakoelekea siko na wanakowaelekeza watoto wetu siko. Watoto watano wa kwako mwenyewe umewazaa, hakuna hata mtoto mmoja anaweza kusoma kijuzu cha ama, hata mmoja. Unatarajia akuweke kaburini, akuombee dua? Unatarajia azae kizazi kifanane na wewe bibi mtu? Hatujahusika vya kutosha. Jamani, tuchukueni nafasi tujitathmini sisi wana wa Nungwi. Tokea mwaka ule 1990 utalii unaanza. Tokea siku ile 90 mpaka 2000 ni miaka 10, na kutoka 2000 mpaka 2020 10, na leo tuna 22. Mi huwa nina tafakari kidogo, utalii huu huu wenye madhara, kwa nini sisi umetuacha nyuma na umetubakishia madhara matupu? Wenzetu waliokuja nyuma yetu, utalii huu huu umewafungulia biashara na mitaji, wala si mbali, sio mbali. Ukituchukua sisi wana wa Nungwi na ukiwachukua kaka zetu wa Kidoti wanaomiliki mitaji ya shilingi milioni 10 kutokana na biashara ya utalii, Jamaa zetu wa Kidoti Kilimani wana miradi mingi ya milioni 10, 20, 30, 40 mpaka 100 kuliko sisi wana wa Nungwi ambao utalii umeanza kwetu. Tukajiulize, kwa nini wao wakafaidika, sisi tukabakia na madhara ya kusuka nywele na kuvuta bangi? Wanaopokea nani utalii hawakupata pesa, zimeenda wapi? Ziliishia wapi? Mimi sina jawabu, na wazazi, walimu hawana jawabu. Lakini walimu wanaona kama sisi vijana wa Nungwi tunapenda anasa zaidi kuliko kufahamu thamani ya mali, kuiweka na kuiwekeza kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu na wazee wetu. Tunapenda pombe sisi, tunapenda zina sisi, tunachukua boti tunaenda zetu Tanga kustarehe na kutumia fadhila za Mwenyezi Mungu alizotupatia. Leo wenzetu wa Kidoti wametuzidi kwa utajiri, sisi kwa athari za utalii ndio tumeathirika zaidi. Kama nasema uongo, fanyeni utafiti. Lakini mimi kwa kutumia macho, na macho ni sehemu ya utafiti, by observation, ninawaona wao wamefaidika na sisi. Maji yote, magari yote yanaletwa mahotelini, kuna gari la Nungwi. Viwanda vya matofali, kuna kiwanda cha Nungwi. Viwanda vya kokoto, kuna kiwanda cha Nungwi. Wanaomiliki viwanja vingi sasa hivi kwa sababu ya fedha wanazozipata nani? Watoto wa Kidoti. Waulize watoto wa Nungwi wanaomiliki milioni 10 kuelekea juu wangapi? Tuacheni anasa, tusiambiliane uongo. Tuacheni starehe kwa kidogo tunachokipata, tukiwekeze kusaidia watoto wetu. Tufungueni vitu vya kuwasaidia vijana wasio na mitaji, wasio na kazi wakapata kazi. Lakini tena hata ukifungua kiwanda cha matofali, bwana Shea, mtoto wa Nungwi ukija kumwajiri kuja kufyatua tofali hataki, anasubiri akae agaiwe. Samahani kama mtanipiga mawe sawa, lakini leo ni siku yangu, naomba niwaambie hivyo kwa sababu ni dhamana yangu kuwaambia hivyo. Kina mama, hamna watoto wari nyie. Kama nasema uongo, nyie ndo muone vyaya, tanifanya mnavyotaka. Tuna tatizo la watoto wana wari mbwiga, kila wanachokuona wanakuiga. Leo pengine tutaambizana tukiwa kule madrasa, hatuna angalau hapa. Ukifanya tathmini hapa, kuna vijana wa kiume ambao ni vijana, lakini nikija kufanya tathmini upande wenu, wanawari walokuja mkutano huu hakuna. Ingekuwa dufu mnada hapa, vumbi lingekuwa linatimka. Hata mwana mama anatakiwa amuandae mtoto wake wa kike afanane na yeye au awe zaidi ya yeye. Tunahitaji madaktari wanawake, tunahitaji walimu wanawake, tunahitaji majirani wema wanawake, tunahitaji wanawake wanaojitambua. Tunao nafasi kubwa katika dunia ya leo. Watoto wetu wari wakeshakuwa na alama za kusoma zilizokuwa nzuri, dunia imefungua nafasi ya watoto wa kike kusoma kuliko wa kiume. Wako wapi? Sasa niombe, uhuru wa simu wa watoto wetu wanawari ni mkubwa, unawaathiri, unawaangamiza. Siku ile nilikwambieni, kupitia hizo simu mmewafungulia milango ya wao kuolewa kabla siku ya harusi. Kwa hiyo tunakuwanasihi hili jambo nalo mliangalie. Kwenye mafundisho ya dini Tunatakiwa sote tuhusike, sote tusimame, sote tuende. Siwezi kukaa mimi na furaha hata kama wa kwangu anaenda, lakini wa jirani haendi. Sina furaha kama wa kwangu anaenda, wa ndugu yangu haendi. Mafundisho ya dini yanatutaka tujitoe kuwasaidia wenza wetu, kuwasaidia wenzetu na kuwasaidia watoto. Maisha leo ya Nungwi yalivyokuwekeni wewe, umetosheka na unachokipata na huna haja ya mwenzako. Matokeo nyote mnaharibikiwa, wakwako wanaharibikiwa na wakwangu wanaharibikiwa. Tunafundishwa kwenye dini, enyi watu mlomwamini Mwenyezi Mungu, subirini, ongezeni subira na endeleeni kuilinda jamii ya Kiislamu. Sasa kuilinda jamii ya Kiislamu si tu kusubiri sala ukaenda kusali na sala ukaenda kusali, hili ndo la mwanzo. Lakini nakuombeni, mwenye fedha atoe fedha, afungue miradi, awasaidie vijana wetu. Hiyo ndo kuilinda dini, kwa sababu kama hawana kazi wataangukia kwenye pombe. Mwenye ulimi mzuri wa kuwaambia watoto wetu wakasikia, atumie ulimi wake na elimu yake awanasihi watoto wetu. Alona mamlaka ya kiserikali atumie kusaidia kuyapinga haya ambayo yanawaangamiza watoto wetu. Mwenye ushawishi kwa sababu ya uzee tu, mtumie ushawishi huo kuwalinda watoto wetu. Anajua mkono wake una ufundi wa useremala, ahimize vijana kwenda kujifunza ujuzi huo. Mwenye fedha aisaidie jamii. Leo tunafikwa na aibu kubwa isiyo na mfano. Mashine ya maji ya milioni 20, Nungwi nzima inapiga kelele eti Nungwi hakuna milioni 20. Wewe una fedha, jamii inaangamia, umezuia tu, unahesabu milioni 20 hutaki kutoa. Watu walisubiri pale watu wanaposhida wakatoa cha kwao kuisaidia jamii yao. Huo ndio ufahari wa kibinadamu. Naulizeni, hivi sisi mashine ya milioni 20 mpaka tukasaidiwe na Zedi Hoteli, mashine ya maji mpaka tukasaidiwe na Zedi Hoteli? Anzeni mnarani mpaka mfike ufukweni, goma lisilopigwa kelele. Kuna miradi mingapi ya wana wa Nungwi ambapo kila mwana ya Nungwi angetoa shilingi milioni 2 mashine ingepatikana? Siku gani wana wa Nungwi wataisaidia jamii yao? Wanawaacha wazazi wao, wanaiacha jamii yao inaenda kudhalilika kuomba kwa mzungu. Hivi mzungu ndo amekuwa na rehema kwetu kuliko nyie wana wa Nungwi? Fedha zenu zinaenda wapi? Siku gani zitatumika? Hamtakuwa na faida yoyote kama jamii yenu hamtaisaidia. Walimu wasaidie, wazazi wasaidie, na wenye miradi pwani ama juu waisaidie jamii yao. Aibu kila pahali inatangaa kwenye mitandao, kwenye Facebook, kwenye Twitter, eti Nungwi hakuna maji kwa sababu ya mashine ya milioni 20. Lakini ukipiga hesabu watoto wa Nungwi wanaomiliki mitaji ni zaidi ya milioni 400, 600, wengine wana mpaka utajiri wa milioni 700. Wana wa Nungwi milioni 700 hutoi zaka, milioni 700 wasaidii walimu, milioni 700 hujengi barabara. Muda Kuja tu katika milioni 700 kutoa milioni 20 mpaka uje uombwe, huoni hiyo shida? Hakuna faida ya fedha za aina hiyo, hakuna faida ya uchumi wa aina hiyo, wala hatuuhitaji uchumi ambao hauna faida kwetu. Mwenyezi Mungu amesema sisi mali kwetu si ya kwako. Ndio maana washairi wakasema mal malu illa wadi'un wala budda min yaumin raji'un, mali uliyopewa si ya kwako, ni dhamana, na siku ukifumba jicho utaturejeshea mali yetu. Chumeni, mwiko tayari kuisaidia jamii yenu. Fungueni shughuli ambazo sio lazima za utalii, mkaisia dini ya Mwenyezi Mungu. Thaqaltum, mnakuwa wazito. Tujengeni malezi ya watoto wazito, tutoeni zaka wazito, tuacheni pombe wazito, tuijengeni jamii ya Nungwi wazito. Malakum, mna nini? Araditum bilhayati dunya min alakhirah, hivi mmeridhia kwamba ndio mtakuwa hapa Hamburu milele? Wama alhayatu dunya, maisha haya bwana ni safari tu. Malhayatu dunia, ndo nini pesa zako basi, ndo nini elimu yako, ndo nini cheo chako? Ni upumbavu. Qalilun, tumia elimu iwasaidie wanawake wanaume, tumia fedha isaidie wanawake wanaume, tumia ushawishi wako, hata kama una ushawishi wako, watu waelewane, waishi kwa pamoja. Ndugu zangu, kwa sababu na masheha na wao watakuwa na sehemu ya kusema jambo, nadhani ujumbe huu kwa niaba ya wazee na walimu tunakuhusieni kutambua maamrisho ya Mwenyezi Mungu katika malezi na kuhusika katika wajibu wenu. Man lam yahtamma bi amri almuslimina, yule asoshughulishwa na watoto wake na watoto wa jirani, falaisa minna, si katika Uislamu. Ninayo matumaini tumesikiana, tumeelewana na tutaendelea kufahamishana. Walimu wanatupenda sana, wazazi wanatupenda sana,